E bana, mambo vipi mtazamaji wa Bwigane TV, karibu sana tuzungumze habari za michezo ambazo tuko nazo usiku huu wa leo. Ikiwa leo ni Julai 12 siku ya Jumamosi. Kwa wale ambao hawana pesa tunasema leo ni siku ya Jumamosi, lakini kwa wale wenye pesa tunasema leo ni weekend. Tunasema kwamba I'm so excited, it is already weekend. We keep it real, real 100. Yeah, we never pretend. Tulizungumza hapa kuhusiana na usajili, lakini pia tunaendelea kukumbushana mambo mbalimbali kuhusiana na usajili ambao unaendelea katika vilabu vya Simba pamoja na Yanga, bila kusahau upande wa vilabu vingine hapa nchini Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Tunafahamu kwamba usajili bado unaendelea na timu zinaendelea kujiimarisha, lakini pia zinaendelea kujiweka fiti kuelekea katika msimu ujao wa ligi, kwa maana msimu 2025-26. Na hivi sasa tunavyozungumza ni kwamba mabingwa wa soka wa ligi kuu ya Tanzania kwa maana NBC, hapa nawazungumzia Young Africans, wao wanaendelea kujiimarisha, wanaendelea kuongezea pale ambapo wanaamini kwamba kumepungua pungua nyama, wao wanazidi kuziongezea kwa ajili ya kujiweka fiti kabisa kuelekea katika msimu ujao wa 25-26. Na hapo jana walizindua kampeni yao ambao waliita Tofali la Ubingwa, kampeni ambayo ina mpango wa kusajili wanachama pamoja na kupata fedha kwa ajili ya mambo kadha wa kadha yanayoihusu klabu hiyo. Lakini pia tuna taarifa njema kwa upande wa klabu ya soka Young Africans ni kwamba wamefanikiwa kuinasa saini ya moja kati ya wachezaji ambao wanatajwa kuwa ni wachezaji hatari sana kwa upande wa eneo la ushambuliaji. Huyu si mwingine ni nyota wa kimataifa wa Cote d'Ivoire anaitwa Ekua Ange Celestine. Ni nyota wa kimataifa wa Cote d'Ivoire huyu ambaye msimu uliopita alikuwa na rekodi za kutisha sana, tayari amekwisha sinya miaka miwili kunako klabu ya soka ya Young Africans. Tumchambue kidogo huyu mchezaji ni nani. Kwanza kabisa ni mchezaji ambaye alizaliwa Januari mosi mwaka 2002, kwa maana siku ya mwaka mpya wa 2002 yeye ndio alizaliwa. Ni kitoto cha 2000 hivi unaweza kusema hivyo. Ni mchezaji ambaye kwa hivi sasa ana umri wa miaka 23, kwa maana alizaliwa mwaka 2002, ilikuwa tarehe 1 mwezi wa kwanza kule nchini Cote d'Ivoire. Lakini ni mchezaji ambaye amesajiliwa kutokea kwenye timu moja inaitwa Zoman FC ya kutokea kule nchini Cote d'Ivoire hapo hapo timu ya nyumbani kwao. Sasa msimu uliopita huyu jamaa alikuwa akitumikia ASEC, msimu uliopita alikuwa akitumikia Zoman FC ambayo alijiunga nayo katika dirisha dogo. Katika dirisha dogo alijiunga nayo kwa mkopo akitokea ASEC Mimosas. Kwa hiyo usajili wake sasa kuja Yanga ni kwamba ametoka ASEC Mimosas amekuja Yanga, kama ambavyo ilikuwa kwa wachezaji wengine kama kina Pacome Zouzoua, kina Stefan Kiazizi, kina Yao Kouassi Attohoula ambao walitoka ASEC Mimosas wakajiunga na kikosi cha Yanga. Sasa huyu bwana mdogo Ekua Celestine Ange, yeye anasimamiwa na management moja inaitwa WA Football Agents ambayo inasimamia zaidi ya wachezaji 20. Kwa maana mpaka hivi sasa kwa data zilizopo ni kwamba inasimamia wachezaji 21, ambapo wachezaji 6 kati ya hao 21 ni wachezaji ambao wanacheza kwenye ligi mbalimbali hapa barani Afrika, ikiwemo pia ligi ya Misri, ligi ya Morocco, ligi ya Cote d'Ivoire, ligi ya Algeria na ligi nyingine nyingine. Lakini pia imekuwa ni miongoni mwa zile sports agents kubwa ambazo zinamiliki au zinasimamia wachezaji wakubwa pamoja na makocha wakubwa. Na katika huyu mchezaji Celestine Ange kuwa ni mchezaji ambaye anacheza kwenye namba 10. Tunaweza tukasema kwamba ni namba 10 pase. Anaweza katumika kama namba 10, lakini pia anaweza katumika kama mshambuliaji wakati pale ambapo mambo yanazidi kuwa magumu au mshambuliaji anapokuwa hafanyi vizuri. Na takwimu zake zinambeba katika eneo ambalo amecheza. Kwa maana kama mshambuliaji wako labda amepata matatizo au performance yake haijawa bora, basi huyu mchezaji anaweza kawa msaada mkubwa kwa upande huo. Kwa maana takwimu zake katika msimu uliopita ni kwamba nyota huyu mwenye umri wa miaka 23 alicheza michezo 27 kwenye ligi msimu uliopita, kwa maana mechi 27 kati ya 30, na katika mechi hizo alifunga mabao 13 akitoa assist 12. Kwa maana alihusika kwenye mabao 10 plus na kutoa assist 10 plus, kama ilivyokuwa kwa Pacome Zouzoua kwa upande wa Young Africans, alihusika kwenye mabao 10 plus na assist 10 plus. Sasa huyu mwamba yeye alifunga mabao 13 akatoa assist 12. Jumla alihusika kwenye mabao 25 kwenye ligi kuu peke yake, ambapo katika hayo mabao 25 ambayo alihusika alifunga penati 2 pekee katika msimu mzima ndani ya michezo 27. Lakini mchezaji huyu pia yeye alikuwa ni second top scorer, kwa maana alikuwa ni mfungaji bora namba 2, akiwa nyuma ya bwana mdogo mmoja anaitwa Ako Isaki. Ako Isaki ambaye alikuwa ana mabao 14 katika ligi hiyo. Kwa hiyo unaona tofauti ambayo ilikuwepo baina yao ni bao moja pekee ndilo ambalo liliwatofautisha. Bwana mdogo Ako Isaki akafunga mabao 14 na kuwa mfungaji bora wa ligi ya Cote d'Ivoire. Lakini kwa huyu Celestine Ecua, yeye alifunga mabao 13 na kutoa assist 12 na hivyo kuweza kuhusika katika mabao 25 katika ligi hiyo. Na ukumbuke baada ya kuhusika kwenye mabao 25, huyu jamaa alitoa tuzo ya mchezaji bora wa msimu, kwa maana tuzo ya MVP, Most Valuable Player. Yeye ndio aliyetoa tuzo ya mchezaji bora wa msimu kwa upande wa ligi ya Cote d'Ivoire. Kwa hiyo huu ni mwendelezo wa wachezaji kutoka ligi ya Cote d'Ivoire, kwa maana ya ma MVP wanaendelea kumiminika kunako ligi kuu ya NBC. Tulishuhudia Stefan Kiazizi alikuwa MVP akaja Tanzania, lakini pia tumeshuhudia kwa upande wa Tape Dinho pia alikuwa MVP kwao, baadaye akajiunga na Azam FC ya hapa Tanzania. Tukashuhudia pia Pacome Zouzoua, msimu uliopita tukashuhudia Jean Charles Ahoua akitoka kwenye timu ambayo ilikuwa katika nafasi ya 6 kwenye ligi yake, ametoka pale amekuja Simba amefanya vizuri pia. Lakini pia tumeshuhudia MVP mwingine kwa mara nyingine, ikiwa ni mara ya 5 mfululizo, MVP kutoka ligi ya Cote d'Ivoire anajiunga na ligi ya NBC. Sasa huyu itakuwaje? Ni swala la muda kusubiri na kuona atakuwa na mambo gani katika uwanja. Na huyu jamaa kama ambavyo nimekuambia, yeye ni position yake ni second striker, anatumika kama mshambuliaji namba 2, kwa maana nyuma ya mshambuliaji. Kama mshambuliaji tuseme labda anacheza na Prince Dube, Dube akisimama juu, yeye anasimama nyuma yake. Au kama Mzize atasimama juu, yeye atasimama nyuma yake na mambo yakaenda vizuri. Lakini pia anaweza akatumika pia kama mshambuliaji wa kati, kwa maana timu hiyo hiyo siku labda mchezaji wako mshambuliaji hafanyi vizuri, basi anaweza akatumika kama mchezaji namba 9 na mambo yakaenda vizuri na akakupa namba za kutosha kama ambavyo alifanya akiwa na kikosi cha Zoman FC ambacho alijiunga nacho kwa mkopo kutokea ASEC Mimosas. Na ikumbukwe huyu mwamba alijiunga na hii timu ya Zoman kwa ajili ya kwenda kuchukua nafasi ambayo iliachwa na nafasi ya Mkongomani, nyota kutoka Kongo Kankonde Tshisungu, ambaye yeye alijiunga na timu moja inaitwa Raja Ben Mellal ya kule nchini Morocco. Sasa baada ya huyu jamaa kuondoka, baada ya Kankonde Tshisungu kuondoka kwenye kikosi cha Zoman, sasa hawa jamaa wa Zoman wakasema bwana, tuna shida na mshambuliaji, tunamwomba huyu bwana mdogo Celestine Ecua, tunamuomba kwa mkopo bwana aje amalizie msimu. Ndipo akajiunga nao katika dirisha dogo na kuwasaidia katika ngo ya pili ya msimu wa ligi kuu ya Ivory Coast. Na msaada wake umesaidia timu, ambapo pia yeye amefanikiwa kuondoka na namba za kutosha, ikiwemo pia kuibuka kuwa MVP katika ligi ya Cote d'Ivoire. Hiyo ni kwa upande wa Celestine Ange Ecua ambaye pia licha ya kuwa mchezaji bora wa ligi 1 ya Ivory Coast kama nilivyokuambia, pia alimaliza kuwa mfungaji bora namba 2 nyuma ya nani? Ako Isaki mwenye umri wa miaka 20 ambaye yeye anaitumikia timu moja inaitwa Mouna FC ya kutokea huko huko nchini Cote d'Ivoire. Sasa unaweza ukaona ni kwa namna gani huyu jamaa Yanga wamelamba dume. Kwa upande wa namba yuko vizuri kama ambavyo Simba walimsajili Jean Charles Ahoua, lakini pia msaada wa Jean Charles Ahoua tumeuona, ameibuka mfungaji bora wa ligi, lakini bado ana nafasi kubwa ya kuwa MVP wa ligi pale ambapo tuzo zitatolewa kutokana na kuhusika kwenye mabao mengi msimu huu pamoja na asisti. Lakini pia tunaona kabisa kwamba hapa Yanga pia kwa mujibu wa namba tu na ukiangalia umri wa mchezaji unaona kabisa kwamba huyu ni mchezaji ambaye ukiwa naye kwenye timu anaweza akakupa mabao 10 plus, akakupa assist 10, likawa ni jambo zuri kwake na timu ikafaidika. Hiyo ni kwa upande wa Ecua Ange Celestine, nyota wa kimataifa Cote d'Ivoire ambaye pia kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika akiwa na kikosi cha ASEC Mimosas. Ukumbuke yeye alikuwepo kwenye ungo ya kwanza na dirisha dogo akajiunga na Zoman FC ambayo ilikuwa haishiriki michuano ya kimataifa. Sasa huyu bwana mdogo kwenye michuano ya kimataifa kwa maana kombe la shirikisho alishiriki katika michezo mitano, katika michezo mitano tu ndio alishiriki. Na katika michezo hiyo mitano ilikuwa ni kwenye zile hatua za awali awali kule, alianza katika michezo mitatu na michezo miwili akitokea benchi. Na katika michezo hiyo takwimu zake zilikuwa zinaridhisha kwa maana amegusa mpira mara 19 kwenye box la mpinzani, lakini pia mashuti ambayo alipiga ni mashuti 6, mashuti on target yalikuwa matatu, Akifunga mabao mawili, lakini hakufanikiwa kuwa na assist katika michuano hiyo. Kwa hiyo unajaribu kuona katika mashuti 6 ambayo alipiga, mashuti matatu yalilenga lango, lakini katika hayo mashuti matatu ambayo yalilenga lango, mashuti mawili alifanikiwa kufunga. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni mchezaji ambaye huwa hamisi target ovyo ovyo, kwa maana akishatazamana na uso wa goli lako anakuwa ni hatari sana, na hilo linathibitishwa na numbers ambazo amekuwa nazo kwenye ligi ya Ivory Coast pamoja na kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hiyo ni kwa upande wa Celestin Ange Ecua, mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa wanatajwa sana kwenye soko la usajili, lakini taarifa zake rasmi ni kwamba Young Africans tayari wameshamalizana naye na hivi sasa ni mwananchi. Kwa hiyo wananchi wajiandae kumpokea kwa shangwe na vigelegele kuelekea katika msimu ujao, na wamsubirie kwa hamu kwenye siku ya mwananchi, kilele cha wiki ya mwananchi ile, basi wajiandae kumpokea nyota huyo wa kimataifa wa Cote d'Ivoire. Tuambie ni kipi ambacho una maoni gani kuhusiana na usajili huu mwananchi, lakini pia kwa wale wote ambao wanaendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na YouTube, watakutana na taarifa nyingine nyingi za usajili kuhusiana na kile ambacho kinaendelea sokoni. Lakini bila kusahau kwamba wanaendelea pia Young Africans wanaendelea pia kufuatilia baadhi ya majina kwa ajili ya kuweza kuwasajili kuelekea katika msimu ujao, kwa maana wale wachezaji ambao Yanga inaona kwamba wanafaa kuendelea kuwa nao basi wanaendelea kuongezea mikataba, lakini wale ambao wanaona kwamba inatosha sasa kuvaa jezi zetu wanaachana nao kwa wema kabisa baada ya mikataba yao kuisha. Lakini wakati huo huo pia wakiendelea kusuka ama kusaka majembe huko nje ya nchi, usajili ambao unaongozwa na rais wao Engineer Hersi Said, ambaye watu wanasema kwamba kwa hivi sasa chini ya uongozi wake Yanga ni asali na maziwa. Tuambie maoni yako ni yapi, lakini pia ni kipi ambacho unacho kuhusiana na usajili au taarifa ya mchezaji gani ambao ungependa kuifahamu. Tutakujuza hapa hapa Bwigane TV. Mimi ni Urugu Salum, nakupa zile taarifa za michezo na hasa hasa za usajili, zile ambazo nina uhakika nazo na zile ambazo nimezifanyia utafiti wa kutosha. Sikulishi matango pori. Mimi nakupa taarifa ambayo ina ukweli ndani yake, lakini pia ni ya uhakika. Kama kuna taarifa ambayo haijakaa sawa, tunakuambia kabisa kwamba hii tutaichimba zaidi ili tuweze kukuletea updates kamili. Hii ni Bwigane TV, Enjoy Sports.